Kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Aidha, nishukuru kamati ya maandalizi ya hafla hii kwa maandalizi mazuri, hongereni sana. Aidha, na mimi niungane na Watanzania wote kumpa pole Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Watanzania wote kwa ujumla kufuatia kifo cha rais wetu mpendwa wa awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, umuhimu wa sensa ya watu na makazi umeshaelezwa na wataalamu wetu na wasemaji wengine walionitangulia, lakini ni wajibu wangu pia kusisitiza kwa namna ya pekee kuwa takwimu za sensa ndio msingi wa takwimu nyingine nyingi ambazo kwa pamoja ndio tunazozitumia na kutuongoza katika kupanga, kutekeleza na kufuatilia utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo. Hivyo, utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ni jambo muhimu na la msingi kabisa. Wakati tukielekea kwenye sensa ya mwaka 2022, Zanzibar ndio tumemaliza utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka 2020 na tumo katika kutathmini utekelezaji wake. Aidha, hivi sasa tumo katika maandalizi ya mwelekeo ya dira ya maendeleo 2050. Ni taarifa zinazotokana na sensa za watu na makazi ndizo zinazosaidia kupanga na kufanya tathmini ya uhakika ya utekelezaji wa mipango hiyo, ikiwemo utayarishaji wa dira hizi za maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, uzoefu unaonyesha kuwa sensa ya watu na makazi ni zoezi linalogharimu fedha nyingi. Hivyo si wakati wote nchi zina uwezo wa kujitosheleza kifedha na kiufundi, lakini dunia ya leo inahimiza ushirikiano katika ngazi zote ili kufanikisha miradi mikubwa kama hii ambayo matokeo yake kusaidia nchi husika na jumuiya za kimataifa. Kwa msingi huo, ni wajibu wetu mimi na waziri mwenzangu wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchakarika kutafuta rasilimali fedha kila itapowezekana kuhakikisha kuwa sensa sio tu inatekelezwa bali inatekelezwa kwa mafanikio makubwa na kutoa matokeo tunayoyatarajia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo ilivyofanyika katika sensa zilizopita, tunaahidi mimi na mwenzangu waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kuziongoza na kusimamia taasisi zetu hizi mbili, yaani Ofisi ya Taifa ya Takwimu na ile Ofisi ya Mtakwimu Mkuu kwa Zanzibar, ambazo ndizo zinazoratibu kusimamia na kuongoza masuala na shughuli zote za kitaalamu katika zoezi letu hili. Napenda kuwapongeza wote, tuna imani nao sana. Tuko tayari kupokea maelekezo yenu na busara zenu katika kutekeleza jukumu hili ambayo matokeo yake ndio yatayotoa mwelekeo mzima wa namna ya hali ya mwenendo wa idadi ya watu ilivyo nchini kwa sasa na itavyokuwa kwa baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa mabibi na mabwana, jukumu langu hapa ni kutoa maelezo machache ya namna wizara yangu ilivyojipanga katika kutekeleza sensa hii. Hivyo baada ya maelezo yangu haya mafupi, napenda kutoa shukurani tena kwenu wote kwa kuhudhuria uzinduzi huu na kwa wote kwa kunisikiliza. Asante.